Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi katika kijiji cha Milala, manispaa ya Mpanda, mkoa wa Katavi, wamelalamikia kutokamilika kwa wakati mradi wa maji kijijini hapo. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara, wananchi hao wamesema kuwa kwa muda mrefu sasa mradi huo umekuwa ukisuasua.
Tukienda kwenye mradi wa maji mkubwa kule, tunakuta nondo zimebaki 5 au 7 ndani ya duara yote lile. Je, zile nondo ni fedha ya nani ambayo ilinunua zile nondo, ule mchanga na mafundi wale walilipwa na nani? Kwa sababu utaponiambia kwamba pesa ya serikali hailiwi, wakati muda huo maji paka saizi kule hakuna maji.
Sasa tunauliza lile bomba litapona lini au tunaendelea tu kuhangaika? Na kama sivyo, basi watuwekee pale mradi kwenye kale kabwawa tuwe tunapata maji kiurahisi.
Ule mradi haujaliwa pesa. Mkandarasi aliyekuwa amepatikana kakimbia, na fedha aliyotumia ni hela ya kwake 20%. Serikali inakupa pesa baada ya kuwa umekaguliwa. Hawa wote waliokuja bado bei wanayoitoa haifanani na fedha ambayo iko wapi? Serikalini. Huo ndio ukweli. Fedha ya serikali ipo. Wewe mtu huyu unayemsikiliza anasema kwamba fedha hii ya serikali imeliwa, mwambie kwa vielelezo. Hela ya serikali ndugu zangu hailiwi. Hela ya Mama Samia inaogopa kama ukoma.
Tuendelee na Kurasa. Wajasiriamali nchini wameiomba serikali kuendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi wao kufanya biashara, hususan kwa wageni wanaoingia Tanzania ili kujikomboa kiuchumi. Wakizungumza na Kurasa baada ya kufanya mkutano uliowakutanisha mkoani Dar es Salaam, wafanyabiashara hao wamesema ikiwa Tanzania ipo kwenye harakati za kuwa mwenyeji wa Kombe la Mataifa ya Afrika mwaka 2027, wameomba juhudi za kuwaunganisha na masoko zianze mapema.
Sasa katika huo umoja ndani kuna wajasiriamali ambao kuna watu wanatengeneza dawa, kuna watu ambao wanatengeneza viburudisho, yani vidogo vidogo vya kula, kuna watu ambao pia wanatengeneza vyakula vya asili. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo wageni watavifurahia, na kiukubwa ni kwamba tunaendelea kujipanga na tunaendelea kuwashawishi wajasiriamali zaidi nchini ambao wanafanya vitu tofauti tofauti.
Sisi kwa upande wetu tunadili na uzalishaji wa kuku wa nyama na kuku na mayai. Na kutokana na hii fursa ya AFCON 2027, sisi kwa upande wetu tumejiandaa ili kwa ajili ya kuwalisha wageni ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa kuwapa bidhaa bora ya nyama ya kuku.
Eneo la wazalishaji wajasiriamali wako wana bidhaa nzuri za ubunifu za kuvutia ambazo ndani ya taifa letu si tu tutapata uchumi wa mmoja moja, lakini tunaenda kuitangaza taifa letu kwa wageni wanayekuja kuja kutumia bidhaa za asili, bidhaa bora, bidhaa zinazotoka Tanzania ili wanapokwenda waenjoy.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Madege Vikuge wilayani Kibaha mkoani Pwani wamelia kukosa umeme kwa muda mrefu sasa mtaani hapo, huku akidai imepita miaka mitatu eneo hilo halina umeme wa kutosha. Wakizungumza na EATV, wananchi hao wanasema zipo changamoto nyingi mtaani hapo kama maji, ila watu wa DAWASA walishafika na kuwasikiliza, ila ombi lao kwa sasa serikali iwaangalie kuwaletea umeme.
Toka tumehamia hii Madege ni miaka kama 3 iliyopita, tuna changamoto ya umeme. Tulitembelewa na DAWASA tukapata maendeleo ya maji, lakini umeme mpaka leo bado.
Umeme huu umekuja kwa ajili ya watu sisi wa vijijini, lakini kuna baadhi ya sehemu zingine umeme umefika na kuna baadhi ya sehemu nyingine umeme haujafika. Ombi langu serikali naiomba, na sisi watu wa Vikuge, watu ambayo Ngoingo, watu wa Madege, tunaomba na sisi watu angalie tupate umeme.
Umeme kwenye kitongoji cha Madege haupo kabisa. Watu wa TANESCO walikuja, walipima mwaka wa jana, lakini utekelezaji bado haujafikia. Hivyo tunaiomba serikali, kwa sababu ni kero inayokwaza watu, ni changamoto iliyopo ya muda mrefu tangia kijiji kianze, mtaa wa Madege haujapata umeme.
Kwa kufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.